Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu inayosema kusikiliza habari za madhara ya rushwa. Neno rushwa tumeweza kulisikia katika mazingira yetu yanayotuzunguka, kwani watu hutoa rushwa kwa ajili ya kupata kitu fulani ambacho si halali yake kukipata. Baada ya kuangalia maana ya rushwa, tuangalie kuhusu utangulizi wa mada hii. Katika mada hii tutajifunza au tutasikiliza habari ya madhara ya rushwa na tutajifunza madhara ya rushwa na namna ya kupambana nayo. Baadaye tutaweza kujibu maswali yanayofuata na umahiri utatuwezesha kukataa hata kukomesha na kuwafichua wala rushwa kwa jamii. Unaweza kufikiria mwenyewe kama umewahi kusikia neno rushwa. Je, umewahi kusikia neno rushwa likizungumziwa sehemu yoyote ile? Au umtaje mahali uliposikia na lilizungumziwaje? Kwamba je, kama umeshawahi kulisikia neno rushwa, je, lilitajwa tunatakiwa kutaja mahali ambapo neno hilo ulilisikia, vile vile neno hilo lilizungumziwaje. Vile vile unaweza kujiuliza swali lingine kwanza, unafikiri ni kwa nini watu hutoa rushwa? Mwanzoni wakati naanza kutambulisha kuhusu kipindi cha leo, niliweza kuelezea kuhusu sababu mbalimbali ambazo zinawafanya watu kutoa rushwa. Baada ya hapo tutakwenda kusoma habari, baadaye kujibu maswali yanayofuata. Habari yetu inahusu pete ya Mtemi Ndamanga. Ndamanga alikuwa mtemi maarufu wa nchi ya Mkinza. Umaarufu wake ulitokana na uwezo wake mzuri wa kutawala nchi yake. Pia aliongoza kwa ujasiri askari wake wakati wa vita. Zaidi ya hayo, Ndamanga alimsaidia kila mtu aliyekwenda kwake kuomba msaada. Raia wake wote walimpenda. Mtemi Ndamanga alikuwa na pete nzuri sana ya ajabu. Pete hiyo iliweza kung'amua mambo mema na mabaya. Iliweza kung'amua mambo yanayotokea au yatakayotokea katika nchi yake katika kipindi kifupi kilichopita au kijacho. Pia kumuonyesha mtemi sura za maadui wa nchi yake. Pete hiyo ilikuwa muhimu sana kwake. Kila siku alitunza mfukoni na kwenda nayo kila mahali. Siku moja Mtemi Ndamanga na baadhi ya watumishi wake walikwenda kuwinda porini. Siku hiyo haikuwa ya bahati kwao, kwani walitembea msituni kwa muda mrefu bila kuua mnyama. Hata hivyo hawakukata tamaa. Kila mara Mtemi Ndamanga aliwaambia washauri wake siku hazifanani. Ilipofika saa 9 alasiri, wawindaji walifanikiwa kumuua nyati. Nyati huyo alikuwa mkubwa. Mtemi Ndamanga akasema, mnaona sasa, kila siku tunapata wanyama wadogo wadogo, lakini leo tumepata ng'ombe mwitu. Kazi ya kumchuna nyati ikaanza mara moja. Mtemi Ndamanga akapumzika chini ya mti wakati watumishi wake wakimchuna yule nyati. Walipomaliza kuchuna, Mtemi Ndamanga na watumishi wake wakaanza safari ya kurudi nyumbani. Walifika nyumbani jioni. Walipokaribia nyumbani walianza kuimba. Walikuwa na kawaida ya kufanya hivyo ili watumishi wengine waharakishe kwenda kuwapokea. Baada ya kupumzika, Mtemi Ndamanga alitaka kutazama pete yake. Alitaka kujua mambo yajayo na yaliyotokea alipokuwa mawindoni. Alitafuta pete yake mfukoni na kila mahali, lakini hakuiona. Mke wake alimsaidia kuitafuta pete hiyo, lakini haikuonekana. Usiku huo huo, baadhi ya watumishi na watu wengine wengi walikwenda msituni kuitafuta pete ya mtemi. Walitafuta pete hiyo kwa muda wa siku 3, lakini haikuonekana. Mtemi Ndamanga akawaambia watu, yeyote atakayeniletea pete yangu nitampa zawadi atakayochagua mwenyewe. Waliposikia ahadi ya mtemi, walikimbilia msituni kuitafuta. Walitafuta kila mahali, walipekua majani na nyasi zote msituni, lakini hawakuambulia kitu. Mtemi Ndamanga akasikitika sana. Siku moja kijana aitwaye Bahati aliokota pete ya mtemi karibu na msitu.
Mara tu alipoiokota alienda safari ya kwenda kwa mtemi. Alipofika kwenye lango kubwa la nje, aliwakuta askari wawili wa zamu. Wale askari walimkatalia kuingia. Mmoja wao akasema, kama unataka kumwona mtemi lazima utuahidi kuwa utatupatia nusu ya zawadi utakayo ipata. Bahati akashangaa sana, kisha akasema, ninakubali, lakini ni lazima tuandikishane makubaliano haya. Wakaandikishana. Bahati akaweka mfukoni mwake ili karatasi ya makubaliano, kisha akaongoza njia kwenda kwa mtemi. Alipofika kwenye lango la pili, Bahati aliwakuta walinzi wengine wawili. Kwa kuwa alitaka kumwona mtemi ili ampe pete yake. Wale walinzi nao wakasema kuwa wasingeweza kumruhusu akaonane na mtemi hadi ahidi kuwa angewapatia theluthi moja ya zawadi atakayopewa. Bahati akakubali, lakini akamwomba waandikishane ahadi hiyo. Walipoandikishana, wale walinzi walimfungulia mlango. Bahati aliingia akaenda moja kwa moja kumuona mtemi. Bahati alipofika kwa mtemi alipokelewa kwa mikono miwili. Mtemi Ndamanga alipomuona tu Bahati, moyo wake ulipuka kwa furaha. Alihisi moyoni kuwa yule kijana alikuwa na jambo zuri la kumwambia. Punde si punde, Bahati alitoa pete akamkabidhi mtemi. Mtemi alifurahi sana, aliimba na kulukaluka. Mke wake na watoto waliimba na kufurahi pamoja naye. Alipotulia, aliamuru Bahati apewe chakula cha mchana na karamu kubwa iandaliwe. Usiku watu wengi walikusanyika nyumbani kwa mtemi wao, wakipewa chakula wakala na vinywaji wakanywa. Baadaye Mtemi Ndamanga alisimama, aliwashukuru watu wote waliokusanyika pale na kueleza madhumuni ya karamu ile. Alimshika Bahati mkono na kumuuliza, niambie kijana wangu, nikupe zawadi gani? Je, unataka ng'ombe, dhahabu, almasi au? Alisita kidogo, kisha akaendelea, au unataka sehemu ya nchi yangu? Bahati aliwaza kwamba amepata nafasi ya kuwakomesha wale walinzi waliomdai hongo. Bahati alisimama kisha akaanza kuvua nguo zake. Alivua shati na fulana na kuziweka chini. Alinama akashika kiti cha mtemi kisha akasema, sihitaji chochote kati ya vitu ulivyonitajia, nataka viboko 90 tu. Watu wote pamoja na mtemi walishangazwa sana na maneno ya Bahati. Hawakutarajia kuwa Bahati angechagua viboko badala ya mali. Viboko 90, alisema Mtemi Ndamanga kwa mshangao. Kwa kosa gani? Aliuliza. Viboko 90, alisema Bahati. Kabla hajachapwa viboko hivyo, naomba niite walinzi wako walioniruhusu kuja kukuona. Bahati aliongeza. Mara moja Tarishi alitumwa kwenda kuwaita wale walinzi. Walipofika pale, kila mtu aliyekuwepo alikaa kimya kuona nini kingetokea. Ndipo Bahati alipomgeukia mtemi na kumkabidhi zile karatasi za makubaliano, kisha za makubaliano kati yake na wale walinzi. Bahati alisema, nimeomba nigawane zawadi yangu ya viboko na hawa walinzi wako kama makubaliano yetu yalivyoandikishwa kwenye karatasi hizo, alisema Bahati. Mtemi Ndamanga alizisoma zile karatasi mbili kisha akawaelezea watu yaliyoandikwa mure. Watu wote waligeuka na kuwatizama wale walinzi kwa mshangao. Mtemi akaamuru wale walinzi wacharaze hadharani hedhani 25 kila mmoja. Baada ya adhabu hiyo aliwafukuza kazi. Walinzi walijuta kwa kosa la kutaka kumdhulumu Bahati. Mtemi Ndamanga aliwaonya watu wote wenye tabia mbaya kama ya wale walinzi.
Asema sheria ni msumeno ukata huku na huku. Mfano kama tunavyoweza kuona katika picha yetu hapa, tumeona mtemi alivyoweza kuamuru wale walinzi waliotaka kumdhulumu Bahati wanavyoadhibiwa. Kama hapa tumeona mlinzi wa kwanza ameweza kufungwa kwenye mti, kisha anaweza kupewa adhabu yake ya viboko 25 kama alivyotaja Mtemi Ndamanga. Anaendelea kuwa mtemi alimsifu Bahati kwa kuwafichua walinzi waovu, kisha akawaambia watu kuwa ahadi ni deni. Akamzawadia Bahati fedha nyingi, ng'ombe 100 na punda 10 kwa kumpelekea pete yake. Hapo ndipo mwisho wa hadithi yetu. Katika hadithi yetu inayohusu madhara ya rushwa, tumeweza kujifunza mambo mbalimbali na jinsi ambavyo unaweza kuwafichua watu wanaodai rushwa, wanaotoa rushwa ama wanaopokea rushwa. Tutakamilisha mada yetu ya leo kwa kufanya zoezi kwa ufupi hapa chini. Swali la kwanza nasema kwa nini raia wake walimpenda? Swali la kwanza nasema Mtemi Ndamanga alitawala nchi gani? Katika swali hili utatakiwa kueleza nchi ambayo Mtemi Ndamanga aliweza kutawala. Swali la pili nasema kwa nini raia wake walimpenda? Vile vile katika swali hili utatakiwa kueleza sababu zilizopelekea wananchi wa nchi ya Mtemi Ndamanga kuweza kumpenda mtemi wao. Vile vile swali la tatu anaendelea kuuliza kwamba kwa nini Mtemi Ndamanga alisema kuwa siku zote hazifanani? Utatakiwa kutaja sababu. Vile vile swali lingine linasema taja majina mengine ya nyati. Katika hadithi yetu tumeweza kujifunza majina mengine ama baadhi ya majina mengine ya nyati. Hivyo katika swali hili utatakiwa kutaja jina lingine la nyati au majina mengine ya nyati kama tulivyoweza kujifunza katika hadithi yetu. Vile vile swali lingine linasema ile pete ya ajabu ya Mtemi Ndamanga iliokotwa wapi? Pia swali la mwisho linasema umejifunza nini kutokana na habari uliyosoma? Katika swali hili utatakiwa kutaja mambo yote ambayo umeweza kujifunza kutokana na habari ulioweza kuisoma. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya leo na kipindi chetu cha leo. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine.